Umewahi kupata kufahamu kuhusu namna gani unaweza kutoa taarifa pale ambapo umepata madhara baada ya kutumia dawa. Lakini ni vizuri pia tukafahamu kuhusu utaratibu mzima wa kusajili dawa na vifaa tiba. Na tunafahamu mamlaka ambayo imepewa jukumu hili ni mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA, na hapa tutazungumza na Kedi Manga ambaye ni mkaguzi wa dawa, mamlaka ya dawa na vifaa tiba. Kedi, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza tuanze na unajua mmepewa jukumu la kukagua na kupitisha kwamba sasa hizi dawa zinaweza kutumika.
Ndio.
Hebu tuambie ni dawa za namna gani ambazo nyinyi mnazikagua na kuzipa idhini ya kutumiwa na watumiaji?
Nashukuru ndugu mtangazaji. TMDA.
Naam, wakati mic yako inawekwa sawa, tunakukumbusha tu kwamba hapa tunazungumza na Kedi Manga ambaye ni mkaguzi wa dawa mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA kuhusu taratibu za usajili wa madawa na utoaji wa taarifa juu ya madhara ya dawa. Naona tayari sasa mic yako iko sawa, unaweza kuendelea.
Sawa, asante. TMDA ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Afya, ambayo jukumu lake ni kuhakikisha kwamba dawa na vifaa tiba vinavyotumika nchini vina sifa kuu tatu: ubora, usalama na pia vina ufanisi. Kwa hiyo katika usajili ni vitu vitatu ambavyo tunaviangalia. Tunaangalia ubora, usalama na ufanisi, kama bidhaa hizi zimekidhi vigezo ambavyo vinahitajika kabla hazijaanza kutumika. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa la usajili wa hizi bidhaa. Ndio.
Sawa sawa. Na kwenye upande wa madhara ya dawa, watu wengi hawajui akitumia dawa ambazo sio alafu zikamletea madhara, ama ametumia dawa sawa, ni dawa ambazo labda ameandikiwa na mtaalamu akapata madhara kutokana na zile dawa, anapaswa kuchukua hatua gani ili kuwafikia nyie kuwapa taarifa?
Sawa, nashukuru. Malengo yetu kipindi tunaposajili dawa ni kwamba dawa zinazotumika hatutegemei kwamba kama zitatumika au vifaa tiba kama vitatumika kama vilivyokusudiwa vitaleta madhara. Lakini pia kwa sababu sayansi ya bidhaa hizi ni endelevu,
Ndio.
Tanzania na pia dunia ina mifumo ya kukusanya taarifa endapo haya matatizo yatajitokeza. Kwa hiyo kwa sisi hapa Tanzania na TMDA kuna njia kama tatu hivi ambazo watu wanaweza kutumia kutupa sisi taarifa. Kwanza anaweza akatumia simu yake. Kuna huduma ya bure kabisa serikali imeiweka. Kuna namba nafikiri naweza nikaitaja, na ni *152*00, ni namba maalum kwa huduma za serikali.
Yeah, hitaji tu.
Ukiingia pale utaona kuna taasisi nyingi, lakini pia kuna afya. Ukiingia upande wa afya kuna sehemu ya TMDA. Baada ya hapo unaweza ukaendelea kwamba ni aina gani ya madhara yaliyokupata. Lakini njia ya pili unaweza na hizi huduma zote ni bure. Njia ya pili ni kwamba unaweza ukatupigia simu. Kuna namba ya bure, ni namba hiyo ni 0 800 1100 84. Ukipiga hiyo namba ni bure, na sisi tutachukua hizo taarifa na kuanza kushughulikia mara moja. Lengo letu ni kwamba tusingependa kuona madhara yanatokea kwa watu wanaotumia bidhaa hizi.
Tuna maduka mengi sana ya dawa hapa nchini, na ukienda kwenye maduka unakuta yani ni kama zinauzwa kama bidhaa nyingine tu. Unaweza kuta hata mimi naweza nikawekwa sehemu bana, hebu njoo uza dawa hapa. Sasa hizi dawa pia wakati mwingine unaweza ukanunua ukakuta zimepita muda wake. Na zipo na sasa hivi pia kuna maduka, kuna watu wanauza dawa sasa hivi zimepita muda wake.
Ndio. Ndio.
Mnafanya nini kugundua kwamba katika kila duka nchini dawa ambazo zinauzwa ni zile ambazo nyinyi mmezipitisha, lakini zinauzwa kwa utaratibu ambao unakubalika?
Asante. Kwanza maduka ya dawa yanapaswa yawe yamesajiliwa. Ziko taasisi ambazo zinasajili, TMDA inasajili baadhi ya maduka hasa yale ambayo yanaingiza bidhaa nchini, lakini pia kuna baraza la famasi ambalo linasajili maduka haya yanauza bidhaa kwa rejareja na vitu kama hivyo. Sasa kinachofanyika ni kwamba kabla duka halijaanza kufanya kazi, Huwa linakaguliwa kwanza kuhakikisha kwamba lina uwezo wa kutunza hivyo vitu ambavyo vinategemewa kuuza pale. Kwa mfano liwe na uwezo wa kukidhi mzunguko wa hewa ulioko mle ndani, kwa sababu dawa, kwa mfano dawa za Tanzania nyingi hazitakiwi zitunzwe katika joto ambalo limezidi nyuzi joto 30.
Hali ya joto.
Kwa hiyo kama duka lina uwezo wa mfumo ule, lakini kuna baadhi ya dawa ambazo zinatakiwa zitunzwe kwenye majokofu. Kwa hiyo tunahakikisha ile mifumo iko mle ndani, lakini mtu anayefanya pale tunahakikisha ni mtaalamu. Hicho kitu cha kwanza. Tukishajiridhisha kwamba kuna huo mfumo, kinachofuata ni ukaguzi. TMDA tumekuwa tukifanya kaguzi za mara kwa mara katika maduka haya na kuangalia kama bado yanaendelea kutoa huduma kama vile alivyopewa usajili mara ya kwanza. Na tunapogundua kwamba kuna ukiukwaji wa sheria, huwa tunachukua hatua kali sana. Lakini namba tatu ni bidhaa inapotokea ime expire ndani ya duka la dawa. Bidhaa inapotokea ime expire ndani ya duka la dawa, huwa linapokuwa linasajiliwa lazima liwe na sehemu ya kuhifadhi zile dawa, sababu tunategemea ipo siku dawa zilizoisha muda zitahifadhiwa mahali.
Ambazo zimeisha muda.
Kwa hiyo zinahifadhiwa, kisha baadaye atatuambia, sisi tutaenda tutazihakiki, kisha kuna sehemu maalum za kwenda kuziharibu zile dawa. Dawa huharibu kama bidhaa nyingine, kwa sababu kuna madhara mengi sana yanaweza yakatokea.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda tunashuhudia pamoja na jeshi la polisi kwamba dawa hizi zimeharibiwa, kisha baadaye tunawapa cheti cha kuharibu dawa husika. Yeah.
Katika hayo yote ni umetueleza kuwa mnafanya kaguzi za mara kwa mara.
Ndio.
Kuna muda hasa mmejiwekea ambao mnafanya na ni katika maeneo yote hilo linatekelezeka?
Ndio. Sisi wenyewe kama TMDA tuna mpango kazi wa ukaguzi, lakini pia tunakagua saa nyingine tunaweza tukapata taarifa, kuna watu wanatupa taarifa, lakini pia TMDA tunafanya kazi na TAMISEMI. Katika wilaya kule kuna ofisi ya mganga mkuu wa wilaya ambaye kuna wataalamu wako pale. Kwa hiyo wale tumewakasimisha baadhi ya majukumu yetu. Kwa hiyo pia na wao wanapita kukagua. Kwa hiyo sisi huwa tunakuwa na mpango kazi wetu wa kwenda kukagua, lakini pia tunakusanya taarifa za siri na taarifa mbalimbali mara kwa mara kuangalia ni sehemu gani ambayo tunaweza tukaenda kukagua ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata bidhaa ambazo ni bora, ni salama, lakini pia zenye ufanisi.
Sasa kuna dawa nyingine zimekuwa zikitumika, labda ni dawa kwa ajili ya jambo fulani inatumika kwa ajili ya matumizi mengine. Na hii inatokea pale ambapo mtu anakwenda kununua dawa anauziwa na mtu ambaye sio mtaalam. Kwa hiyo matumizi ya dawa yanakuwa kiholela. Ndio maana tunaona hata shida kubwa ambayo inaikumba jamii sasa hivi ni usugu wa dawa. Yaani watu wanatumia dawa fulani mpaka sasa mwili hauwezi tena kutibu tena.
Kutibu.
Katika jambo kama hilo, kuna lolote ambalo linafanyika ama ni nje ya mamlaka yenu?
Ni ndani ya mamlaka yetu. Kwenye matumizi bora ya dawa kuna mambo mengi ambayo huwa yanafanyika. Namba moja, kwenye dawa sheria imezigawanya dawa katika makundi mawili. Ukiangalia namna ambavyo zinaweza kuuzwa. Kuna dawa ambazo zinatakiwa ziuzwe kwa cheti cha daktari, na ndio maana ukiingia kwenye duka la dawa mara nyingi unakuta kunakuwa na store nyuma. Ile ni ndio sheria inataka kwamba kuna dawa zitakiwi zikawekwa wazi pale kwa sababu zile dawa zinatoka kwa cheti cha daktari peke yake.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.